Habari ya mchana wateja, mbele yenu ni nyumba inauzwa, nyumba ya ghorofa inayopatikana mtaa wa Kibada Kigamboni. Nyumba hii imepimwa, ina hati kamili ya wizara, ina vyumba vinne vya kulala. Ramani yake ndio inavyoeleza, ina vyumba vinne vya kulala, chini vyumba viwili sio master, juu vyumba viwili master. Ina sitting, ina dining na ina kitchen. Umeona? Pia juu ina dining ya juu, sehemu ya kulia chakula nikimaanisha kwa upande wa juu. Nyumba inapatikana mtaa wa Kibada Kigamboni. Bei kamili ni milioni 120, lakini pia mazungumzo yapo. Umeona bwana, ukubwa wa uwanja ni square mita 700. Kiwanja hiki pia kimepimwa kama nilivyosema awali, kina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Na pia hii nyumba inatazama barabara kubwa ya mtaa kama unavyoiona. Umeona Kigamboni Kibada, ni baudi imekaa vizuri na ina barabara mbili, kuna moja hii hapa na barabara ya pili nikimaanisha barabara kubwa ya mita 15 kama unavyoona. Majirani waliokuzunguka wako vizuri kabisa, mitaa ya kishua kabisa. Umeona, nitaenda kwa nyuma nitakuonesha, pia nitaingia ndani nitakuonesha kwa ujumla mazingira yake. Finishing kama unavyoiona, unaweza ukahamia ukawa unamalizia kidogo kidogo ukiwa kwenye hii nyumba. Umeona muonekano wa jengo lenyewe ni kama hivi kwa mbele, uwanja wake mkubwa kabisa. Uzuri nyumba kaiweka sehemu nzuri ambayo unapata nafasi ya kuweza kuongeza kitu kingine, parking nini. Unaweza ukaweka swimming, unaweza ukaweka servant quarter ndogo kwa ajili ya nyumba ndogo labda ya wageni au walinzi. Umeona, huu ndo muonekano wa nyumba kwa nyuma huku. Umeona, hili ni kalo kubwa kama unavyoona. Umeona muonekano wa nyuma ndo huu hapa. Kama unavyoona muonekano wa nyuma, nyumba nzuri, iko sehemu nzuri kabisa, inafikika vizuri. Kutoka barabara ya lami hadi hapa ni takribani dakika 5, dakika 2 kwa gari, dakika 5, 15 kwa miguu, kutoka pale Kibada stendi hadi hapa kwenye nyumba ilipo. Haya mazingira ya ndani kama unavyoona, mmiliki kwa sasa hivi anaishi kabisa hapa. Umeona, lakini ameamua kuuza kwa sababu zake mwenyewe binafsi. Nyumba haina shida wala haina migogoro, nyumba ina hati kamili. Muhitaji anaenda wizarani, anafanya search, kisha unamaliza biashara. Umeona, vyumba ni vinne vya kulala kama mnavyoona, sitting, kitchen nimekuonesha. Karibuni sana wateja, nawatakia mchana mwema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.